Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania NBAA imetoa tuzo ya ushindi wa hesabu bora kwa mwaka 2014 kwa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC kwa kufuata miongozo ya utayarishaji wa fedha za kimataifa. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika hafla ya kukabidhi tuzo hiyo, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Hamisi Mwinyimvua amewataka wahasibu na wasimamizi wa fedha nchini kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu ili kufanya kazi itakayosaidia kukuza uchumi wa nchi. Taarifa zaidi na Egidius Audax.
Tuzo hizo zimetolewa jijini Dar es Salaam katika hafla ya kuhitimisha kongamano la mwaka la wahasibu na wakaguzi wa hesabu Tanzania ambalo hulenga kujadili changamoto mbalimbali zinazozikabili sekta hizo. Mgeni rasmi katika hafla hii ni Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Hamisi Mwinyimvua, ambaye pamoja na mambo mengine amewataka wahasibu na wasimamizi wa fedha nchini kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu ili kufanya kazi itakayosaidia kukuza uchumi wa nchi.
Wa profession yao, umuhimu wa kudumisha uadilifu kwenye kuripoti mahesabu na umuhimu wa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi ambayo inasaidia kukuza uchumi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya NBAA Profesa Isaya Jairo ameiomba serikali kuweka zoezi hilo kisheria ili kuongeza hamasa kwa taasisi na mashirika mengine kusimamia na kuandaa ripoti bora katika kuimarisha uchumi wa nchi.
Leo hapa tulikuwa tunatoa zawadi kwa mashirika, makampuni au idara za serikali ambazo zimefanya vizuri zaidi katika kuwasilisha taarifa zao za fedha. Zoezi hili sio la lazima, labda tu ningeomba serikali na idara za serikali ambazo zinasimamia idara hizo na mashirika hayo, labda wangeweza kuwaambia mashirika na idara za serikali ili zoezi liwe la lazima. Sisi kama bodi hatuwezi kulazimisha, sisi ni wataalamu tu, lakini kama viongozi wao wakiwalazimisha, nafikiri washiriki watakuwa wengi na hivyo itaboresha viwango vya taarifa za hesabu.
Mkurugenzi wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC Clement Mshana na mkurugenzi kitengo cha fedha TBC George Mzirai wameelezea tuzo hizo na kutoa wito kwa taasisi nyingine.
Sisi tumepata tuzo hii katika kategori yetu, tumepata nafasi ya pili, lakini hii ni mara ya nne mfululizo tunapata. Kwa hiyo ni fahari kubwa kwa shirika langu kwamba wafanyakazi wanaohusika na masuala ya fedha wamekuwa wakisimamia vizuri kuweka hizi kumbukumbu vizuri kadri ambavyo inahitajika. Lakini jingine ni kwa ajili ya mashirika mengine kwamba la msingi ni waendelee kuweka hizi taarifa za fedha vizuri ili nao waweze kuingia katika kinyang'anyiro na aweze siku moja wakaweza kushinda.
Hii inatokana na juhudi na determination ya wafanyakazi wa TBC kwa ujumla wao, wa fedha na idara nyingine kwa kushirikiana, kwa sababu kama unavyofahamu fedha, ripoti ya fedha ni muunganiko wa shughuli zote za utendaji za shirika. Kwa hiyo ninawaasa hasa taasisi za serikali kuendelea kuwa makini katika kutayarisha hesabu, kwa sababu hesabu ndicho kioo cha utendaji wa shirika.
Nao baadhi ya wawakilishi wa taasisi na kampuni mbalimbali zilizopokea tuzo hizo wakaelezea furaha yao.
Kwetu sisi hii ni ishara ya kuonyesha namna gani ambavyo tuko more transparent na tunazingatia na kukidhi viwango vinavyotakiwa kutengeneza mahesabu.
Ni wajibu na jukumu letu la kuwaletea maendeleo wananchi, tunadhihirisha kwa vitendo kwamba NBAA tunawashukuru, wanaweka challenge na wanatuonyesha wajibu wetu tunaoweza kutekeleza kwa ajili ya wananchi.
Tunamshukuru Mungu ya kwamba tunaendelea kufanya vizuri katika uwasilishaji wa hesabu, na kwa mwaka huu tumewasilisha hesabu hizi ni za mwaka zinaishia Juni 2015.
Taasisi na mashirika 51 nchini ndiyo yaliyoshiriki katika tuzo hizo. Mimi ni Egidius Audax, TBC, Dar es Salaam.